Mengi.
Mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Niko na Dotto bana, baada ya kutoka Mwanza kwenye 30 ya Bongo Flava. Niko naye hapa. Dotto, kwema?
Salama vipi? Hamjambo?
Ah, sisi tuko vizuri mji wetu.
Babu, si unajua ni mchovu, mausingizi nini, maeniova nini, mapombe makali makali, mshamba pombe kunywa wewe uliolaniwa.
Ndio. Bwana, Mwanza ilikuwaje sasa miaka 30?
Mnamu ya kucheka eh? Unasema?
Mwanza ilikuwaje miaka 30?
Labda nikwambieni, show ni nzuri sana. Kwanza tujategemea si wenyewe wasanii kama show itachangamka vile.
Sure.
Unajua watu wa Mwanza wana mchezo wa kuingiaga katika mashow yote usiku wa manane.
Kweli.
Show ilivyoanza tukajua leo. Kila giza inapozidi kuingia watu ndio wanazidi. Alafu unajua Mwanza kuna watoto wakali.
Wamejaa.
Mwanza we. Oya. Mwanza kuna piskali sana.
Bado sina
Yaani mimi katika mkoa wa Mwanza nilikuwa nauchukia, kila sasa nitaupenda. Piskali, wanawake wazuri, wasafi, wanawake wametaradadi, hawana mambo yani yale ekaeka za kidunia, wastaarabu.
Wamenyoka.
Mwanza mimi nawabariki kwa hilo tu. Lakini kwa matajiri wachoyo hawana mpango wote.
Nilikuwa na Dotto, ulikuwa na basi na post lakini.
Wale wasanii wenzetu ama waposti pale, tuko kwenye tamasha. Kwa hiyo hatunyimani posti. Msanii mwenzio unamposti, ukipiga naye picha unamposti, tuko kwenye tamasha pale. Lakini show ni kali, show imechangamka. Kama mnavyoniona wasanii wote walipiga vizuri na kila wasanii waliongwa hela, walitunzwa vizuri sana pale.
Sure.
Mambo ni mazuri, hakuna mwenye kinyongo.
Hakuna mnyonge pale alikuwepo.
Watu wa Mwanza wanapenda sana starehe kwanza. Hilo ni wabariki. Hilo ni wape maua yenu. Watu wa Mwanza wanapenda burudani.
Watu wa Mwanza wamenyoka.
Kiingilio chochote wanalipa. Oya.
Bwana, moja ya vitu ambavyo mimi nilivipenda Dotto ni kuona bado unakuja kama msanii pale bana, wewe na Feruzi.
Umeona kazi hiyo?
Ilikuwaje kwanza la idea?
Nzuri, imependeza sana. Viongozi kina Babu Tale, Madii, mkurugenzi.
Wakupata pale.
Mimi sijui chochote, mimi ujue napelekwa tuna wasomi. Mkurugenzi Madii akanambia, wewe mzee nataka nikupigie shuti moja kali sana. Tulia nikupangie hapa vitu. Sio unaingia ingia tu jukwani. Na wewe huwezi kuimba. Ningekuwa najua kuimba, nafasi nilikuwa ninayo pale.
Ulikuwa unachana pale.
Hata wewe sasa ngona ya nini babu shashiba miela ya nje. Unajua watu wa Mwanza, oya mtu anakufuata hata hujapanda stage.
Kabla hujapanda.
Ona vile show, naomba Madii irudie tena mkurugenzi na Babu Tale. Oya Mwanza hata usipoenda kuimba, wewe njoo tu na ndege ulikuwepo kwenye show.
Pita pale. Ukapanda pale.
Watu wa Mwanza mimi pale nimemalizia banda langu Bagamoyo. Watu wa Mwanza? Yaani Madii aanzishe tena show nyingine Mwanza na Babu Tale. Yaani hata usiimbe, ujulikane tu ulikuwepo na kwenye show ya kina Madii.
Mambo mazuri.
Haya. Babu mimi watu leo wamekuja kibao, babu tutangazie matangazo. Si unajua mimi nina malazi, niwaambia naumwa. Babu mbona unalinga eti mimi naambiwa najidai. Sasa nyewe tena mimi nijidai kwenu nyie wasomi.
Lakini idea watu wameipenda sana, umeingia pale kwenye kitanda nini?
Oya, mimi ndo nimefunika babu. Alafu mimi sinakubali ujinga, mimi nimenunua ujinga, miguu ina vumbi, nimeingia pekupeku, suruali yangu kama niko Bagamoyo.
Yeah, sure.
Maisha yanaenda, watu wanataka burudani, wacheke, watu wana mastresi.
Watu akasema Dotto mbona aliamka sasa?
Sasa si ndio nimeonyesha kama mzima. Mimi babu mzima sina madhara.
Baada ya maneno kuwa mengi.
Feruzi ile imeenda mjini sana. Namkubali mdogo wangu Feruzi kwa kunishirikisha vile vitu.
Ndio.
Si unajua kina Feruzi ndio waimba muziki nguli na bado wapo na afya zao.
Yeah, sure. Yeah.
Dunia inawatambua, dunia inawahitaji. Show inaendelea Dodoma.
Na watu wameipenda ila kwenu ile.
Twenda Dodoma. Oya balaa, sasa Dodoma mji wa kiserikali ndio nitapiga show kabambe.
Dodoma.
Si unajua ule mji una nidhamu, itifaki. Inabidi ule mji sasa napiga, yani napiga vitu vya maana, naelezea vitu vya maana. Mimi katika miji yote naipenda sana Dodoma.
Dodoma?
Mimi nikiziaga huku si mna stress, naweza kuishi Dodoma wiki mbili narudi. Sababu mimi Dodoma nina power kushinda huko. Dodoma. Mimi Dodoma nakupa maelekezo tu wewe.
Pita huko.
Acha bwana. Wewe vipi? Nataka we Dodoma nakupa maelekezo, mpe huyo hela unapewa. Wafanyabiashara wengi Dodoma sio wachoyo, watu wa mabasi, B1 coach ndo kampuni yangu ile.
Wamejaa kule.
Nikienda huku nina Shabibu, yani najidai. Siwezi kutaka, kampuni nyingi zinanikubali na kampuni zinazonipendekeza mimi Shabibu ndio inanipa hela sana.
Shabibu.
Na yule Mchaga B1 siwezi kuwatenga, ndo watu wangu.
Dodoma pale ukienda pale.
Nikienda Dodoma B1 nachukua Shabibu, nachukua bilionea. Kwa hiyo nina maisha mazuri Dodoma, ndio maana sipati tabu.
Lakini Mwanza nilipenda ile list, wale wadada wale kuna muda wote Dotto Dotto. Kina Kajala wale.
Ngoja nikwambie. Wale ndio wenye muziki wao kina Kajala, wale ndio wakongwe madada zetu kina Aunty Ezekiel, kina Jacqueline Uwoya, kina Jacqueline Wolper, wale ndio madada nguli wenye nchi, madada wa taifa.
Oya.
Ukimsikia Jacqueline Wolper, ukimsikia Uwoya, ukimsikia Aunty Ezekiel, ukimsikia Kajala, wale ndio madada wa taifa, heshima kubwa.
Heshima kubwa.
Kwanza linga wana afya zao, wana mali zao.
Hao tena nawataja Jackie Nulola, Jackie Wolper, Aunty Ezekiel, Kajala, wana maisha yao ujue, licha ya mziki wana maisha yao. Elewa mtu maisha yao.
Wanajiweza.
Ndio maana tayari washamalizaga. Kwa hiyo ni madada wa kuwaheshimu, respect. Wamekuja kuwakilisha Bongo Flava ya miaka 30.
Miaka 30.
Kwa hiyo lazima waheshimu watu wakubwa wale. Sijui unanielewa?
Na walikuwa wanakusifia kweli kweli, nimeona.
Katika duniani wale mimi nawaheshimu, wale ndo madada wa taifa.
Wanao sana wale.
Na wanaga kona kona, wale wamenyoka hivyo wakiongea jambo la ukweli.
Wamenyoka.
Na ndio maana tasnia ikapendeza ya Bongo Flava. Unaona hata stage waliitwa wenyewe, wakongwe, majemedali, maveterani wale. Oh, uambii kitu.
Kumpandisha dudu.
Oh. Shauri zako. Wale uambii kitu. Wale mji wao walikushinda wewe. Wale neno moja kwao sheria. Jacqueline Wolper, Irene Uwoya, Kajala, Aunty Ezekiel, uwavuruge, utaomba dua.
Nasikia mwasaidia wasanii wengi pia wale.
Ah, sio kusaidiana watu company. Yaani wale ndo kila kitu wamewakilisha Bongo Flava. Kwa hiyo mkurugenzi Madia anajua alichokifanya pale na Babu Tale.
Anaelewa.
Bila watu fulani pale kwa madada zetu wa taifa, Bongo Flava haijanoga.
Unajua Doto mwanzo niliona Dudu alikupancha pale, alikuwa anakutuma. Baadaye ukaja baadaye ukamkataa bana, ile mimi kunitumaga bana ile.
Nani? Amtume nani bwana yule, usimuelezee mweu bwana yule. Yule hataki kuambia chochote, itikia pale pale. Si unajua akili zake sasa baadaye unaambia wewe wapi? Yule sasa muacha bwana yule.
Eti unaishi wapi huko Mwanza?
Ngoja hana lolote. Friji lake lina machungwa matano na maonaizi mawili. Kila siku akiliposti hapo Mikocheni. Mwache bwana bi brother yule.
Afya, afya.
Brother mwache, hana shida brother. Yule baba unajua hana shida. Sema nyewe tu mnashindwa kumuelewa.
Bana. Bwana kabisa yule.
Sasa mimi sina ukubali ujinga. Mtu mwingine pale angerusha ngumi. Eti oh, niko lini umenituma chips? Mimi kipindi hicho nachukua vya watu, wewe muoga. Unaimba imba unajificha huko. Mtu mjinga yule. Mwacheni bwana brother Dudu Baya hana shida.
Alikuwa muoga.
Yaani yule kare fly tu. Sasa yule sikunguru kabisa. Hakuna muoga kama Dudu Baya. We, Dudu Baya ukimfanya hivi we. Hakuna mtu anaogopa sheria kama yule.
Acha, alikuwa anaogopa Simba.
Mtu mwenye mdomo yule si muoga. Kama nikamwambia nenda kwa wewe si mnyama unajifanya wewe mkatili katili. Twende tukamwangalie Simba. Kanifuata, ujue mdogo wangu Doto. Kwa nikamwambia sasa mdogo wako, mimi mwenyewe nina 64. Acha hiyo. Sasa pale akikurupuka unaongo. Kumbe kolo. Hakuna kolo kama Dudu Baya, muoga.
Acha, acha.
Hata kaambia Simba kurupuke manondo yote haya yamewekwa. Ah, usifanye mchezo.
Acha.
Aaminiki. Nikamwambia wewe mwenyewe uaminiki, unamwambia Simba aaminiki.
Kalegeza sauti.
Ana shida yule mtu, sisi tunaishi naye, anapotaka sisi ndio hivyo tunaishi naye.
Unaondoka naye.
Ana shida.
Tutegemee baadaye miaka miwili huko tukuone Simba Day au Yanga Day.
Ah, ngoja nikwambie. Mimi kokote nataka hela. Haya mambo ya mpira unajua utakuja kuchanganyikiwa.
Kweli.
Mimi nafuata hela. Si unaona mwaka jana nilikuwa na Yanga Day. Sasa hizi nimekuja Simba.
Yanga Day yako.
Sawa, mdogo wangu nani yule msanii? Nani huyu?
Chino.
Ah, wewe tutagombana. Unamuingiza Chino vipi kwenye interview?
Alikiba.
Yule mdogo wangu ana shida Alikiba.
Alikiba.
Sasa kwa nini unamtaja mtu ana shida na mtu?
Ah, kweli. Uendeshaji gani uloto?
Bwana ananiambia interview yangu hawa.
Ila kweli bwana, uendeshaji gani huo?
Watu nyie watu wa mabaiki sasa unaona mnachokitaka mtakipata. Alafu mshamba tu. Unaweza kukuta geto lake liko Buguruni mwisho. Alafu angalia mafundi wangu pikipiki mageto yao yako nyuma ya nyumba.
Kwa tutegemee kukuona.
Kuna huyu mshikaji wangu Tundamani ndo kaniweka kwenye klabu ya Simba, nimechukua hela.
Tunda Ah, Tunda. Nimekuona pia.
Tunda si balozi mkubwa.
Nimeona wewe na Mo Service naiva kweli sana.
Ah, tajiri yule, mimi nafuata upepo wa hela. Yanga kuna ganji jingi mpaka ufikiwe wewe uitwe.
Inalikamwa.
Ah, usingomesha na mdogo wangu bwana. Huyu bwana huyu, mimi mdogo wangu namkubali bwana.
Sasa gaji nani sasa wagaji?
Sitaki bwana. Ah, sitaki bwana.
Mwenye gaji nani pale Yanga?
Ah, acha kunigomesha wadogo zangu, mimi wanaletea hela ya kula.
Ah, wanakupa pia.
Wana habari ujue kama ndio maana kesi kuna kwambia ni mic ziko kuchanganyeni. Kama una akili ubongo wa mende, mic zinakutoa kwenye reli.
Niliona ndugu yenu kutoka baada kutoka Dubai tu maneno kama mengi. Naomba umemwasa pia.
Ah, bwana mimi sitaki kumuongelea mtu. Tumwache anapambana.
Eti.
Letu ni hilo tu. Lakini ujue usinunue jina. Jina linunuliwe. Alafu unaziona hizi mic ni kitu cha hatari sana. Yaani hizi mic saizi zione hivi. Lakini baada ya sekunde tu unajilaumu unaomba samahani.
Zinabadilika.
Oya, hizi mic hizi ziheshimu sana. Yaani sio umeona hizi mic wamekusogelea namna hii kwa kutaka sifa na bichwa lako kagolo ya pulu. Oya, 1 minute wazungu wanakuambia time 1 minute before can't be. Oya. Sasa hivi unajiposti unaomba msamaha. Jamani jamii, kuwa makini. Langu ni hilo. Kuwa detective.
Ushakuwa msanii bana. Isa unalipi la kumwambia?
Chana naye bwana. Isa sasa ataweza mambo haya, anaimba nini?
Ushakuwa.
Isa ataimba majungu. Doto ana malazi. Ndio hicho hicho kwa kinywani mwake. Mtu mjinga yule bwana.
Azam TV anakurusha pale.
Mtu anaomvisha nguo anakaa mwembe chai. Sasa huku kuna mtu kweli?
Wewe mtu tajiri anaokuvisha nguo anaishi Mwembe Chai.
Na ile Kajala alisema ulimsaidiaga.
Ulimsaidia
wewe. Mimi nilikuwa sedoto yule. Hivi umri sushaenda babu na sinya. We. Tuishie hapo. Mimi nilikuwa sedoto yule. Hata sio wanaomtania tania content creator. Yule mshikaji wake Stani anajichubua yule wa Kigamboni. Siku namvizia nitampiga bichwa moja yule nimlaze chini. Mimi si mambo ya hivi. Mimi mbaya wa vichwa wewe.
Umeiva.
Yaani we, mimi mbaya wa vichwa. Wewe Stani mwambie yule mshamba wako mkono mmoja. Siku akiingia kwenye 18, akiingia kwenye mfumo, kichwa changu kimoja namtoa meno yule.
Kaisha.
Wewe nadhani unanisikia. Naona wewe unakujaga kumbe hapo unajificha kwenye gari la Stani. Sasa nikimwona Stani kaja na gari na ingia kwenye Alphard na kuchungulia na kupiga ndonga moja tu. Mimi mzalamu wewe mshamba.
Yo bana, shukrani bana.